Tilescleaner ni bidhaa ambayo inapendwa sana na wateja ikiwa utaitengeneza katika ubora mzuri ambao unatakiwa na ikaweza kuondoa changamoto ambayo inamkabili mteja aidha kwenye sinki au tiles, kwa sababu dawa hii inatumika kwenye masinki pamoja na tiles tu peke yake. Sasa leo tunaenda kuangalia utengenezaji wa bidhaa hiyo mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama unapenda kujifunza, subscribe, like, share. Pia kama una changamoto, namba zangu za simu hizo hapo. Hapa nakupitisha kwenye vifaa kama maski, gloves pamoja na vyombo vya kukorogea kama tulivyoviona, perfume, na hiyo ni stand ya kamera ambayo huwa napenda katika kuitumia katika kushuti, shughuli zangu za kushuti. Lakini msikilizaji, kabla ya hapo nimekuandalia kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako ambacho nimekuandikia zaidi ya bidhaa 20 kuhusiana na vipimo, malighafi ambazo zinahusika na procedure zote za utengenezaji wa bidhaa zote hizo 20. Kwa hiyo karibu kujipatia, namba zangu za simu hizo hapo. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Ikiwa kama unapenda ujasiriamali, subscribe ili usipitwe. Hicho kitabu kama unataka kufika mbali katika ujasiriamali, basi ni chaguo lako sahihi. Kwa hiyo karibu sana, tunaanza utengenezaji. Kwa hiyo ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna kitu utajifunza. Hatua ya kwanza, lazima nivae vifaa kinga, kwa sababu dawa hii ya kung'arisha masinki na matiles ni kali msikilizaji. Hebu imagine kwamba kitu kinaondoa uchafu sugu ambao umegandamana kwa muda mrefu hautoki kwa sabuni na maji. Kwa hiyo lazima nichukue tahadhari kubwa sana, nitavaa vifaa kinga, nitavaa gloves kama unavyoona hapo, nimevaa maski kama hiyo hapo inavyoonekana. Hatua ambayo itafuata, nitapima maji. Maji nitapima kulingana na idadi ambayo ninataka kutengeneza. Hapa natengeneza sabuni au natengeneza tilescleaner lita 22. Kwa hiyo vipimo maalum lazima vizingatiwe. Na wewe msikilizaji ambao unapenda kunifuatilia, basi kama unataka kujifunza, karibu kupitia WhatsApp, kupitia hizo namba. Karibu uingie katika madarasa yangu ya WhatsApp, utakupa utaratibu wa kujifunza, then na wewe utakuwa mjasiriamali mbunifu. Au kama uko tayari unaweza ukachukua hicho kitabu then uendelee kujifunza. Mtazamaji, baada ya kupima maji kwenye jaba tupu, nitamimina sabuni. Hii ni formula mpya msikilizaji, hii ni formula mpya. Formula zingine badala ya kuweka sabuni nitafundisha siku nyingine, kwa subscribe utaiona. Hiyo formula nyingine badala ya kuweka sabuni utaweka sulfonic acid. Kwa nini tunaweka sabuni? Tunaweka sabuni kwa sababu wakati mteja anatumia hii dawa katika kusafisha, mbali na kuondoa ule uchafu sugu, lakini hii sabuni inamsaidia mteja kulainisha yale maeneo asafishe katika kupata ile hali ya utelezi, usabuni katika kusafisha. Kwa hiyo na pale unapo apply sulfonic acid unachokitafuta ni kile kile kwenye sabuni. Kwa hizi ni formula mbili tofauti, unaweza ukazi apply na zote zikafanya kazi vizuri. Kujua vipimo, karibu WhatsApp, chukua kitabu, karibu Lodness Enterprises, subscribe. Baada ya kumimina sabuni, nitaendelea na ukorogaji kama inavyoonekana. Na msikilizaji, ukorogaji kumbuka ni kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Kwa hiyo isifikie wakati ukabadili uelekeo. Na hatua hii hapa ninamimina, hiyo hapo ni perfume. Nimeweka perfume ya orange, ndo nzuri zaidi. Orange, ukipata lemon, ukipata strawberry, ukipata bubblegum, mixer pia Yomo, strawberry ni perfume ambazo zinapendwa zaidi na wateja. Lakini kwa wale wanafunzi wangu ambao nawafundisha kwenye madarasa yangu, nafikiri wanajua perfume gani nzuri ambayo nimewaelekeza wanaweza wakatumia. Baada ya kumimina sabuni, maji, hatua ambayo inafuata tumemimina hii hapa inaitwa hydrochloric acid. Kwa hiyo hata ukishindwa kutamka neno hydrochloric acid utasema hii hapa inaitwa HCl. Kwa hiyo ukienda dukani unaulizia HCl. Lakini msikilizaji, hii dawa inapendwa na wateja. Fikiria kwamba ni nyumba gani, nyumba ngapi ambazo zina masinki mtaani kwako? Nyumba ngapi ambazo zina tiles mtaani kwako? Walio na changamoto nyingi ni watu wenye tiles pamoja na masinki. Kwa hiyo ukiwapelekea product kama hii, automatically watakuwa wateja wako na wao watapata soko kubwa sana. Na dawa hii kwa bei ndogo hauwezi ukaiuza chini ya shilingi 5,000. Hapo ndo bei ya mwisho kwa udogo. Yaani ukiuza 5,000 maana yake hapo mteja amekupiga. Kwa msikilizaji, karibu jifunze, karibu nunua kitabu, karibu ingia kwenye madarasa yangu ya WhatsApp, nitakufundisha, nitakuelekeza, lakini sitaishia hapo. Nitakuelekeza pia na muuzaji wa malighafi hizi aliye karibu na wewe kwa ajili ya kukupatia malighafi hizi ili uanze uzalishaji mara moja. Kwa hiyo nikukaribishe sana, karibu.
Baada ya kumimina hydrochloric acid au HCl, utaendelea na ukorogaji kama kawaida, na ukorogaji wetu ni kuelekea upande mmoja. Kwa hiyo baada ya hapo, msikilizaji, mtazamaji, utaifunika tilescleaner yako au sabuni yako au dawa yako ya kung'arisha sinki na matiles angalau kwa lisali moja, ishushe povu. Lakini kama utaweza kuipaki na povu, lakini kumbuka kwamba povu litajaa kabla ya dawa. Kwa hiyo utaiacha kwa muda, then utapaki. Kwa msikilizaji, karibu sana, ununue kitabu, subscribe, karibu pia kwenye madarasa.